Tumekuwa na nadharia hii kwamba kila anayepitia katika kifungo aidha cha uzazi, kuwa tasa nikimaanisha, au cha uchumi, au kutokuwa na ajira muda mrefu, au labda ndoa kuwa na mgogoro muda mrefu, huyo mtu anakuwa ametenda dhambi au anakuwa amelogwa au ibilisi amekamata ufahamu wake. Hivi ndivyo ambavyo tunasema. Kwa hiyo imekuwa nadharia kwamba watu wengi sana wanaanza sijui maombi labda ya ukombozi nini, na unakuta mtu amefanya maombi yao kwa miaka sasa, lakini hata muda wa kusikia kwamba Mungu anasemaje hana, kwa sababu anahama maombi haya, maombi yale, maombi haya. Lakini tunasahau kitu kimoja, sio kila kifungo ambacho kinampata mtu kwenye maisha ni kifungo ambacho kinatoka kwa ibilisi. Aliyempeleka Yusufu gerezani ni nani? Ni Mungu. Aliyemfanya Rebeka awe tasa ni nani? Ni Mungu. Aliyemfanya Elizabeth na Zakaria wawe matasa ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo sio kila kifungo ambacho kinamtokea mtu inakuwa chanzo ni ibilisi, vingine ni Mungu anayeviruhusu. Tutasoma leo kitabu cha Samuel wa kwanza mstari wa sura ya kwanza mstari wa 5. Biblia inasema, Samuel wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5. Lakini Hana humpa mara mbili, maana alimpenda Hana ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Kwa usiyejua utapata muda mwenyewe utasoma hichi kitabu sura ya kwanza nzima. Hana alikuwa ni mke wa Elkana. Elkana alikuwa na wake wawili, Penina na Hana. Penina alikuwa ni mke mdogo, Hana alikuwa ni mke mkubwa. Hana alikuwa hazai, lakini Penina alibahatika kuzaa. Kwa hiyo kutokana na kwamba Hana alikuwa hazai, tunajua jinsi hali ilivyo wake wenza. Penina alikuwa kila siku anamtukana Hana kwamba hazai, anamsema vibaya kwa sababu yeye ana watoto. Kwa hiyo Hana alikuwa analia kila siku akiamini kwamba kwa nini iko kwake vile, kwamba kwa nini Mungu ameruhusu mambo mabaya yamemtokea yeye. Lakini Hana mara kwanza hakujua kama Mungu ndiye aliyeruhusu hicho kitu. Unaona? Na kwa nini Mungu aliruhusu Hana apitie hivi? Kwa nini Mungu alimfunga Hana ili tumbo? Na ndio maana nimesema kwamba sio kila kifungo ni Mungu, ni shetani anayekifunga, ni Mungu anayekifunga. Mungu ndiye aliyekuwa amemfunga Hana tumbo. Na kwa nini Mungu alikuwa amemfunga Hana tumbo? Cha kwanza kabisa, kwa sababu wakati wa Hana wa kuzaa ulikuwa hujafika. Hiyo ndio kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, kwa nini Mungu alikuwa amemfunga Hana tumbo? Ni kwa sababu alichotakiwa kukibeba Hana akikuwa kinamtaka Hana yule aliyekuwa analialia, kilikuwa kinamtaka Hana aliyejasiri. Lakini kitu cha tatu, kwa nini Mungu alikuwa amemfunga Hana? Alikuwa anamuandaa Hana kupokea kitu kikubwa. Kwa hiyo hapa nataka leo tujifunze kitu kimoja, kwamba sio kila kifungo ambacho kinampata mtu kinampata kwa sababu ibilisi ameruhusu. Tunatakiwa tukumbuke kwamba Biblia inasema kusoma kwenye Zaburi 11 mstari wa 5, Bwana humjaribu mwenye haki. Kuna vifungo ambavyo Mungu ameviweka kwenye maisha yetu ili tu kutujaribu kwamba tunamwamini kiasi gani yeye hapo. Tunamzingatia na kumtumainia kiasi gani yeye Mungu. Kwa hiyo kuna mtu inawezekana leo hii wewe hauzai na Mungu ameliruhusu hilo kabisa kwa moyo wote. Lakini anachotaka kujua Mungu ni unamwamini kiasi gani kuhusu kufunguliwa kuhusu tumbo lako la uzazi. Lakini watu wengi sana ukiwa hauzai unakimbilia kwa Kalmanzila. Unakuwa tundo, unataka umpate Sinduna. Unaona? Kwa hiyo unaamini kwamba ni wachawi ndio waliokufunga uzazi, ni watu wa ukoo wa mume wako ndio waliokufunga uzazi. Au wewe mwanaume unaamini kwamba upande wa mke wako kuna wachawi, ndio maana mke wako hazai. Lakini unasahau kwamba kuna watu ambao kwenye Biblia Mungu aliwaruhusu wasizae kwa sababu alikuwa anataka kujua wanamwamini Mungu kiasi gani juu ya hicho wanachokipitia. Na ndio maana tunamuona Hana alikuwa analialia mara kwanza, lakini ile sura ya 18 inatuambia naye akasema, Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 inasema, naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake hakukunjamana tena. Hana alikuwa analialia, lakini baadaye akaamua kumwamini Mungu kuhusu swala la uzazi. Biblia inatuambia kwamba hakuwahi kulialia tena, alikula chakula, aliamini kwamba Mungu atafanya kwa wakati wake. Kwa hiyo inawezekana na wewe Mungu ameruhusu hilo jambo ili aone unamwamini Mungu kiasi gani kwenye hilo jambo lako.
Imani yako iko kiasi gani juu ya Mungu, juu ya hicho kifungo ambacho kimekupata leo hii? Kwa hiyo kuna watu ambao mpo kwenye vifungo, either ni uzazi, either nini, lakini imani yako kwa Mungu imeisha kabisa, kwa sababu kila ukisikia mahubiri ni kwamba Mungu hawezi kumfunga mtu kizazi. Mungu anaweza kama tu akiamua kukufunga kizazi, anaweza kabisa. Kwa sababu Biblia inasema nchi na vyote ni mali ya Bwana na wote wakaao ndani yake, including you. Kwa hiyo hata wewe inawezekana umefungwa tumbo na Mungu na sio shetani. Na utajiuliza kwa nini anifunge mimi na sio watu wengine? Kwa sababu ni wewe amekuchagua, kwa sababu ni wewe anayekupenda, kwa sababu ni wewe ambaye amekuweka ili ajitwalie utukufu. Kwa hiyo kama upo kwenye kifungo na umeomba mara kadhaa, ukijua kabisa Mungu amekwambia subiri, au Mungu anakuonyesha kabisa kwamba hauna tatizo lolote rohoni, basi amini kwamba Mungu anakujaribu. Na kama Mungu anakujaribu, ni nini ambacho kinatakiwa kifanyike? Unatakiwa umsave Mungu. Na maanisha unatakiwa uendelee kumtumainia Mungu, kwa sababu Biblia inasema Bwana humjaribu mwenye haki, Zaburi ya 11 mstari wa 5. Ibrahim pia alikuwa ni mwenye haki mbele za Mungu, lakini Mungu alimfunga mke wake kizazi, Sara. Lakini Mungu alikuwa anataka tu kujua kwamba je, wanamwamini Mungu kiasi gani? Tunamuona Sara alianza kudoubt kwamba miaka inaenda. Unaona? Lakini hilo lilikuwa ni jaribu lao. Lakini kitu cha pili ambacho unatakiwa uelewe, kwa nini sio kila kifungo ni cha Ibilisi? Kwa sababu kuna vifungo vingine ambavyo Mungu ameviruhusu ambavyo muda wake wa kufunguliwa ni bado kabisa. Unaelewa? Yaani sio kwamba tu anataka kujaribu, lakini cha pili unatakiwa uelewe kwamba muda wa wewe kufunguliwa bado. Kwa sababu tunamuona hata huyu Hana kwamba alikaa muda mrefu mpaka watoto wa huyu Elkana walikuwa wakubwa. Lakini muda wa Hana wa kufunguliwa ulikuwa bado, pamoja na kwamba Hana alienda hekaluni akaomba, lakini hakuzaa pale pale. Biblia inasema ilipofika wakati wake, Hana akachukua mimba akamzaa Samuel. Kwa hiyo amini tu kwamba upo kwenye hicho kifungo kwa sababu sio wakati wake wa kufunguliwa. Lakini sio kwamba eti Ibilisi ana access na maisha yako. Unaona, si kweli. Unaona? Biblia inasema nilikuwa kijana, sasa ni mzee, sijawahi ona mwenye haki ameachwa. Mwenye haki ni yule mtu ambaye amemkubali Yesu kwa Bwana na Mwokozi na anatenda matendo mazuri. Kama dhamira yako inakushuhudia kwamba Yesu ndio kila kitu kwenye maisha yako, lakini still upo kwenye vifungo, amini kwamba hakuna mkono wa shetani hapo. Ni mkono wa Mungu unaokuambia kwamba unachoenda kukiproduce muda wake bado. Biblia inatuambia kusoma kwenye hichi kitabu cha Samuel sura hii ya kwanza mstari wa 20. Inasema ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, akamwita jina lake Samuel, akasema kwa kuwa nimemuomba Bwana. Do you understand that, guys, ladies? Ni kwamba wakati wa Hana wa kuzaa ulikuwa bado. Kwa hiyo Hana sio kwamba alifungwa na Ibilisi, alikuwa amefunga ni Mungu, kwa sababu wakati wa Hana wa kuzaa ulikuwa bado. Nafikiri kuna mtu atakuwa ameelewa. Kwa hiyo usikate tamaa. Inawezekana ni umeomba Mungu muda mrefu, upo kwenye kifungo cha ajira, upo kwenye kifungo cha ndoa, upo kwenye kifungo cha uzazi, upo kwenye kifungo chochote tu. Na unaona umemwomba Mungu kwa muda mrefu juu ya hilo jambo. Umeibadilisha maombi, umemshukuru Mungu, umemwomba Mungu, umefanya nini? Safari hii sema, Mungu nitakusubiri mpaka utakapofika wakati wako, na ndipo ambapo utakapofanya. Usiseme kwamba oh, Ibilisi ana access kwenye maisha yangu. Hawezi. Yaani unajua hawezi. Hebu fikiria, kwa nini Ibilisi alimjaribu Ayubu? Ni kwa sababu Mungu aliruhusu. Lakini kama Mungu hajaruhusu, Ibilisi hana access kwenye maisha yako. Unaona? Kwa hiyo Ibilisi hawezi kufanya chochote kama Mungu amekwambia uendelee kusubiria. Hana mamlaka hayo. Lakini kitu cha tatu ambacho unatakiwa uelewe ni kwamba Mungu amekufunga kwa sababu anakuandaa kwa yaliyo makubwa. Utakachoenda kukibeba, utakachoenda kukifanya, kazi utakayoenda kuifanya, au mke utakayeenda kuoa, au mume utakayeenda kuolewa naye, atakuwa sio mume wa kawaida. Au mtoto utakayeenda kumzaa atakuwa sio mtoto wa kawaida. Napenda kutumia neno la limited edition, kwamba ni kitu ambacho yani kiko limited, yani kikitoka ni toleo ambalo likitoka hakuna toleo kama hilo tena. Just believe that kwamba Mungu amekufunga. Umeomba Mungu mara nyingi sana, Ni kama vile upo kwenye kifungo na watu wanaongea, jamii inasema, tunajua jinsi ambavyo watu wanaongea kwamba oh, huyu mtu azae. Jamii imekuwa kama Penina alivyokuwa anamwambia Hana, lakini siku Penina alivyomwona Hana amezaa mtoto alishangaa, kwa sababu watoto wa Penina walikuja kuwa wanatenda mambo mabaya, lakini mtoto wa Hana alikuwa ni limited edition, mtoto ambaye Mungu alimtumia kwa viwango vikubwa, mtoto ambaye Mungu alikuwa anamtumia kuzungumza na watu wa taifa lake, wazaliwa wake wa kwanza. Kwa hiyo wewe amini tu kwamba Mungu amekufunga si kwa sababu hakupendi, anakupenda kwa sababu utakachoenda kuproduce ni kitu ambacho hakitakuwa tu kina faida kwako, ni faida kwa taifa zima, ni faida kwa ukoo mzima, generation nzima, yaani dunia nzima. Kwa sababu utasema kwamba labda hiyo itatokea vipi? Hebu mwangalie kama Hana alichokuwa amekibeba hakikuwa ni faida yake peke yake, ilikuwa ni faida ya Israeli nzima, ilikuwa ni faida ya kizazi kile, ilikuwa ni faida yao. Samuel ni mtu ambaye aliwasaidia sana wana wa Israeli, kuwaombea misamaha kwa Mungu, kuwaongoza, kuwafundisha mambo mazuri, kuzungumza na Mungu, kufanya hali iwe shwari kati ya wanadamu na Mungu. Unaona kwamba watakapokosea ni lazima asimame tu. Kwa hiyo kama mama aliyetakiwa kumbeba yule mtoto, alitakiwa kwanza awe mtakatifu, awe mtu mwenye furaha. Biblia inasema furahini katika Bwana siku zote. Kusoma kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa kumi na samahani, mstari wa 16. Kwa hiyo na wewe unatakiwa ufurahi wakati huu, kwa sababu utakachoenda kukibeba kitakuwa na faida kwenye jamii. Lakini kitu kingine ambacho unatakiwa uelewe kwamba sio kila kifungo ni kifungo cha Ibilisi, ni kwa sababu maisha ya mtu yanapangwa na Mungu. Kwa hiyo kabla hata hujazaliwa, cycle nzima ya maisha yako alikuwa anaijua ni Mungu. Biblia inasema kusoma kwenye Yeremia sura ya 1 mstari wa 5 kwamba kabla hujazaliwa nalikujua. Kwa hiyo amini tu kwamba kama kuna jambo ambalo umeliombea muda mrefu, kwamba Mungu ndiye ameliruhusu. Yaani kwamba sio hicho kifungo ambacho unakipitia ni cha Ibilisi. Amini tu kwamba Mungu ndiye anayekujua. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa story ambazo Mungu atajitolea utukufu. Kwa hiyo kwamba sio kila kifungo cha Ibilisi, nafikiri kuna mtu atakuwa amenielewa kwa machache niliyozungumza. Lakini nini ambacho kifanyike pale ambapo umeshagundua kwamba sio kila kifungo ni cha Ibilisi? Cha kwanza unatakiwa umshukuru Mungu kwa kukuchagua wewe. Biblia inasema kusoma kwenye Isaya 43 mstari wa kwanza kwamba e Israeli, Bwana Mungu wako aliyekuhuruku anasema nimekuchagua, nimekuita kwa jina langu, wewe u wangu. Kwa hiyo mshukuru Mungu kwa kukuchagua wewe na sio wale wengine, kwa sababu Mungu ana watu wengi sana duniani, lakini kwa nini amekuchagua wewe? Mshukuru Mungu. Na hiyo siri alivyoijua Hana kwamba asante Mungu kwa kunichagua mimi, na ndipo ambapo Mungu anaanza kufanya kazi. Kwa hiyo mshukuru Mungu. Nini ambacho kinatakiwa kifanyike? Cha kwanza anatakiwa utangulize shukurani. Mshukuru Mungu kwamba kuna watu wengi ambao wanatamani kupata nafasi na opportunity kama ulionayo wewe, ambayo utakuja kuwa nayo wewe. Ijapokuwa sasa hivi unapitia mateso, lakini kuna watu ambao baadaye watatamani kusema jamani, tupate wapi tena mtu kama huyu? Kwa hiyo unapaswa umshukuru Mungu kwa nafasi aliyokupa. Mtukuze Mungu katika hilo. Lakini kitu kingine ambacho unatakiwa ufanye sasa baada ya kujua kwamba sio kila kifungo ni cha Ibilisi, ni kuendelea kumtumikia Mungu na kumwamini Mungu. Tunamuona nani Elizabeth na Zakaria walikuwa wanamtumikia Mungu bila lawama. Walikuwa wanamtumikia Mungu kwa moyo wote kwa sababu walimwamini Mungu. Kwa hiyo na wewe fanya hivyo hivyo. Halafu kuna siku utakuja kuandika ushuhuda hapa kwamba kama si Bwana aliyekuwa pamoja nami, Israeli nasema sasa. Jina langu naitwa Tabitha, ninawapenda sana. Mungu awabariki, awatangulie. Amina.